Isaya, in the mighty name of Jesus. Mwaka huu utaheshimiwa, mwaka huu watu watakuheshimu. Pale kazini utapata heshima, pale kwa ndoa utapata heshima, pale unafanya biashara utapata heshima, pale unafanya kazi utapata heshima, pale unatembea kigogoro utapata heshima. Mungu amesema nikuje niwaambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuheshimiwa. Hiyo miaka ambayo imeisha kule nyuma, iwenda watu hawakukuheshimu, iwenda watu walikudharau, iwenda watu walikuona mtu ovyo, lakini nimekuja kutabiri siku ya leo ya kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wako wa kuheshimika. Watu watakuheshimu kulingana na mazingira, kulingana na vitu ambazo Mungu anaenda kupatia. Kuna watu hapa watainuliwa, kuna watu hapa watapata kazi, kuna watu hapa watavaa mavazi ambayo hawajawahi vaa, kuna watu hapa watainuliwa katika ndoa zao. Ni mwaka wa heshima, mwaka wa kupata heshima. Utaheshimika in the mighty name of Jesus. Isaiah 53, 52 number 13 inasema namna gani?
Mungu asema hivi, mtumishi wangu atafanikiwa, atatukuzwa na kupewa cheo, atapata heshima kuu.
Asema namna gani? Yes.
Wengi waliomwona walishtuka, kwa vile sura yake ilikuwa imeharibiwa.
Yes.
Hakuwa tena na umbo la kibinadamu.
Yes.
Lakini sasa ameyashangaza mataifa mengi, wafalme wanaduaa kwa sababu yake.
Yes.
Maana wataona mambo ambayo hawajapata kuambiwa na kufahamu mambo ambayo hawajapata kusikia.
Amen. Somebody say amen.
Amen.
Say amen. Neno hili ni neno la unabii kwa Jumapili ya kwanza katika mwaka huu. Na yeyote ambaye atapokea neno hili, baraka hizi, maanake neno ndio Mungu mwenyewe. Neno hili ambalo linaongea litafanya makubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sasa Isaya ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu alitumwa katika Israeli. Na hapa wanaongelea mtu ambaye alikuwa ameparara, mtu ambaye alikuwa amedharauliwa, mtu ambaye alikuwa haiko katika hali nzuri, mtu ambaye alikuwa amechoka sana, mtu ambaye alikuwa ameng'ang'ana. Sasa mtu huyu akapatiwa mtumishi wa Mungu Isaya apeleke ujumbe, aambie mji huu, aambie huyo mtu. Na leo huyo mtu ni nani? Ni wewe ambaye uko mahali hapa. Biblia inasema kwamba Bwana asema ya kwamba mtumishi wangu utafanikiwa. Natangaza kwa jina la Yesu, mwaka huu uwe mwaka wako wa kufanikiwa. Uwe mwaka wako wa kufanikiwa katika jina la Yesu. Mafanikio ya pesa, mafanikio ya mashamba, mafanikio ya ndoa, mafanikio ya biashara ikae katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Something is going to happen. Something good is going to happen in your life. Kitu kizuri kinaenda kufanyika. Hautakuwa mtu wa kukopa tena. Mwaka huu na kutangazia, mwaka huu na kutabaria ya kwamba kwa jina la Yesu, Mungu aliyenipatie madhabahu, uwe uende ufanikiwe, uwe uende ukuwe na pesa, hautaenda kung'ang'ana tena. Bwana Yesu amesema ya kwamba mtumishi wangu unaenda kufanikiwa, na mimi nimekuja kutangaza unaenda kufanikiwa mwaka huu. Ninaona ukifanikiwa. Amen. Fanikiwa. Ndio nimesema kama neno hili utaweka ndani ya moyo wako, linaenda kuzalisha matunda. Amen. Kuna watu wataanza kuona mafanikio. Linaenda kuzalisha matunda ndani ya maisha yako. Kufanikiwa, kila mtu anahitaji kufanikiwa. Ambao walikuwa wamedharauliwa, lakini Mungu aliwainua. Na wewe uende uinuliwe katika jina la Yesu. Mungu asema hivi, mtumishi wangu utafanikiwa, utatukuzwa na kupewa cheo. Neno la unabii. Utafanikiwa, utatukuzwa na kupewa cheo. Kutukuzwa ni nini? Kuinuliwa. Amen. Mahali umekaa sana miaka ambayo iliisha, Mungu anaenda kusongesha. Mungu anakusongesha mbele. Anakusongesha hatua nyingine. Amesema mtumishi wangu utafanikiwa, utatukuzwa na kupewa cheo. Kuna watu watapatiwa cheo. Kuna mahali unafanya kazi utapata cheo. Kuna mahali unafanya kazi mshahara itaongezwa.
Kuna mahali unafanya kazi, wewe ndio utaambiwa usimamie hao watu. Cheo inakuja mwaka huu, cheo imeanza kutengenezwa. Mungu anaambia kwamba haijalishi unakaa namna gani, cheo inaanza kuja. Utaambiwa uongoze hao watu, utaambiwa wewe ndio utakuwa unaangalia. Hata kama ni pale kwa mjengo, wewe utaambiwa wewe ndio utakuwa unaandika majina. Hiyo ni cheo. Haleluya. Haleluya. Nimeongea pole pole, nimesema hapa sio nje. Ninyi ambao mmekuja leo, kuna watu wanaenda kupata cheo. Amen. Hata kama uko na university, tunarejea kupata cheo mwaka huu. Unaenda kupatiwa cheo. Amen. Hata kama wewe ni house manager, wewe utasimamia wale wengine. Hiyo amen ni ndogo sana. Nimesema hata kama wewe ni manager, house manager, cheo inakuja.
Amen.
Cheo inakuja. Utawasimamia. Utakuwa unapatiwa pesa ile unaambiwa patia fulani, patia fulani. Mungu atakuinua mbele ya hao watu. Namba 3 inasema kwamba atapata heshima kuu. Hiyo heshima kuu, kuna watu wakikuona wamekudharau. Kuna watu wamekudharau hiyo mwaka iliishi. Maanake walikuona mazingira yako, maanake waliona mahali unakaa, maanake waliona nyumba yako, maanake walijua wewe hauna kitu. Walikudharau ile miaka iliisha. Lakini nimekuja neno hili la unabii ya kwamba mwaka huu heshima, na Biblia inasema kwamba heshima kuu, sio heshima tu. Najua kuna heshima tu, lakini kuna heshima kuu. Wakati unaheshimika, watu watajua ya kwamba ile heshima inatoka kwa Mungu. Ile heshima ambayo utaheshimika nayo ni heshima, maana kuna vitu zitaanza kubadilika. Single mother wataona umeoleka mwaka huu. Haleluya. Heshima itaanza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Yule mume ambaye umeng'ang'ana sana miaka ambayo imeisha, Mungu atakupatia heshima. Unajua kuna vitu zinaleta heshima kwa mwanadamu. Kuna vitu nataka heshima katika maisha hii ya dunia. Kudharau mwaka iliyoisha, hiyo maneno iliishia zile miaka. Hii mwaka heshima itakuwa kwa ndoa. Huyo mume wako atakuheshimu, huyo bibi yako atakuheshimu, ndugu zako atakuheshimu, pale shuleni utaheshimika. In the mighty name of Jesus. Heshima itaanza kuja. Roho wa Bwana Mungu wa mbinguni anaanza kutuma heshima. Kuna watu watakuheshimu pale nyumbani. Ulikuwa unarudi nyumbani ushago, wanasema huyu mwenye shida ndiye amerudi. Wakati huu utakuwa ile nyumbani, wataona mtu ambaye si wa shida, mashida, mashida. Yaani unajua, acha nikwambie, mimi nimeona mambo mengi sana. Ni wewe kweli? Naomba ikuwe hivyo katika jina la Yesu kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Heshima, heshima, heshima. Kila mtu anataka heshima. Hiyo heshima Mungu amesema kwamba anaenda kuitoa hii mwaka. Bwana Yesu anasema kwamba kufutwa hiyo kazi ilikuwa ya wewe kufunguliwa mlango mwingine kubwa sana. Hiyo kwa sababu ya wewe kufutwa hiyo kazi ilikuwa Mungu akufungulie mlango mkubwa sana kuliko ile kazi ulikuwa nayo. Ninaona mtu akipata kazi kuliko ile ambayo ulikuwa na ile mwaka. Ile mshahara utalipa itakuwa kubwa kuliko ile ambayo ulikuwa unalipa. Jehova anaenda kufungua mlango, mlango. Ambaye atakuwa sana. Ninatangaza kwa jina la Yesu utapata heshima. Amen. Kwa jina la Yesu, heshima uipokee. Heshima pale shuleni, heshima kwa biashara, heshima kwa ndoa. Amen. Unaweza kudharaulika sana. Hata kanisani unaweza kudharaulika sana. Watu wakakuona wakaona mtu ovyo, lakini natangaza kwa jina la Yesu, heshima ya Bwana ikuje kwako in the mighty name of Jesus. Amen. Mruhusu tu. Unajua kuna mtu anajua hiyo miaka iliisha, wewe ni mtu ovyo, hufai, hauna sura, haung'ari. Hivyo ndio Bible inasema ati alikuwa ameharibika sura. La basata. Alikuwa ameharibika sura, hata hakukuwa anafaa. Na hata Bible imesema alikuwa hata kama sio umbo la mwanadamu, ya kwamba ilifika mahali katika kung'ang'ana, katika kutafuta, katika kuhangaika, ukakaa kama mtu ambaye huko, hata ukifanya kitu gani hakuna mtu alikuwa anaona unapendeza. Lakini Bible inasema wakati Mungu amekuja na amesema hii mwaka atakutengeneza, kuna watu Tatua, yani mshangao. Kudua, si ndivyo? Ni mshangao. Amen. Napendaka kusema ile wale watu ambao walipitia shida, wale watu ambao walikosa kazi, wale watu ambao ndoa zao zilikosa amani, miaka ambayo iliisha, hii mwaka natangaza ya kwamba Bwana kung'arishe, Bwana kung'arishe, Bwana ang'arishe uso wako, Bwana ang'arishe maisha yako, wafalme wakuone, washtuke na wewe. Wanasema huyu ni mtu anakaa aje? Alikuwa anapita akinuka, lakini kwa sababu ya nguvu za Bwana, Bwana akatumanisha nguvu zake. Ninaomba siku ya leo utoke hapa kama Bwana amekuosha, utoke mahali hapa ukikutana na watu washangae, waliokudharau waone mtu ambaye walimdharau amekuwa mtu wa maana katika maisha yao. Sema, Bwana asifiwe sana. Utakaa hapo, wakitaka kufuta wanashindwa kwenda kufuta katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata itaingia ndani ya maisha yako, labda wewe mwenyewe tu ukatae, lakini hata kama utakataa, kilazima Mungu amesema lazima atakubariki. Amen. Lazima atakubariki. Baba, walikuita mwizi, walikuita majina yote, hilo jina linafutwa, Mungu anakupatia. Yaani acha nikwambie, vile mtu alikuwa anakuona mwaka iliisha, hata kuona hivyo hii mwaka. Msoma tena, naweza namsoma tena sana, lakini hapa kwa vile sura ilikuwa imeharibika, sura. Amen. Sura hii watu watafutwa kazi kwa sababu ya wewe uingie kwa hiyo kazi. Mtu mahali anafutwa kazi na wewe uingie kwa hiyo kazi. Mimi bwana sitaki mtu aje. Mimi nataka afutwe ndio wewe uingie. Kwani kama yeye ni mlevi na wewe umeokoka, kwani huyu mlevi wewe, kwani kwa Yesu nani? Wewe utakosaje kazi? Kuna mtu anafutwa kazi na wewe uingie kwa hiyo kazi katika jina la Yesu. Kuna mahali ofisi inakungojea, kuna mahali pale Runda kuna nafasi inakungojea, kuna mahali pale Ruaka kuna kazi inakungojea, kuna mahali pale Kiambu kuna kazi inakungojea, pale town kuna kazi inakungojea. Kazi yako tayari iko tayari, washaandaa, wanangojea tu. Utasikia simu, utasikia ukiitiwa kazi, ukiitiwa uende mbio sana. 167. Leo nimetaka tu kufundisha neno, alafu nikikuombea ujue nini nafanyika. Huyu mama anaitwa Sara na bwana yake Ibrahimu. Chapter 21 anaongea mambo ambayo anasema sikujua, anasema yoyo. Ninakumbuka katika chapter 15 alipofanya sacrifice akakaa muda hiyo yote, Mungu akakuja akamkumbuka katika chapter 18, chapter 21 Sara alipokuwa amezaa, akasema maneno. Akasema nini? Kwa haraka tu, kwa haraka tu. Sema tu kwa haraka. Hiyo ndo maneno mwaka huu utakuwa unaongea. Yoyote atakayesikia wengine watafurahia na wewe na wengine hawatafurahia. Sio kila mtu ako karibu na wewe anafurahia mafanikio yako. Sio kila mtu akiona ukiinuliwa, sio kila mtu anasikia ati tulikuwa na mpango ati wa kutoka hapa anafurahia. Mungu hiyo mara 20, hata mara 100. Yesu ameshasema. Akishasema hiyo nyumba inasemaje? Hata waende kwa uganga, hata waseme nini, hata wakulaani, akisema utabarikiwa na kazi, hata waanze kulaani, yeye amesema ndio. Akisema biashara itakuwa kubwa, hata waende walete, waende kwa uganga, watoe sadaka, amesema ndio. Akisema atakuinua, akisema utakuwa mchungaji, ni nani akatazae? Yeye akisema ndio, ndio yake ni final. Ndio ya Bwana ni final, ndio ya Yesu ni final. Leo nasema hiyo ndio ya Yesu, utainuliwa, maana amesema ndio.
Amen.
Amen. Acha kulia, yeye ameshasema ndio. Kuoleka lazima mwaka huu unaoleka. Ni nani atakataza? Nani? Ni nani atapinga? Naomba kwa jina la Yesu, hiyo ndio kwa maisha yako. Hiyo ndio, hiyo ndio. Nasema hiyo ndio. Ndio mtaona nikibarikiwa. Na hii siku kusema tu, maana yake maandiko imesema ni neno la nguvu. Brother yangu, ni neno la nguvu, mtumishi wa Mungu. Tukiliamini, Sara anasemaje?
Akasema,
Mungu naye Sara akasema, Mungu amenipatia kicheko.
Yes.
Yeyote atakayesikia habari hizi atacheka pamoja na.
Habari gani? Habari za kuzaa.
Hallelujah.
Habari za kuzaa. Habari za kubarikiwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote atakayesikia habari zako ya kwamba umepata kazi atafurahia na wewe. Yeyote atasikia habari ya kwamba umeoleka atafurahia na wewe. Yeyote atasikia habari umeanzisha biashara au furaha ya Bwana. Wale watu wanakuwepo kwa YouTube, kwa jina la Yesu, pokeeni hilo neno ya kwamba yeyote atasikia habari zenu, yeyote atasikia unaoleka pale ukiwa mahali penye huko, afurahie pamoja na wewe. Nyamaza katika jina la Yesu, yatatulia tu, yatatulia kwa jina la Yesu. Natabiria kwa jina la Yesu, yeyote atasikia habari yako afurahie na wewe, afurahie na wewe, ndugu zako afurahie na wewe. Najua ndugu zako wanakujua, umekuwa mtu wa kuhangaika, umekuwa mtu wa kilio, lakini natangaza kwa jina la Yesu, ukiwa hii Nairobi, Mungu akupatie kazi kubwa. Usianze ati mimi hata nangojea Disemba nitajenga. Unaanza mapema. Miracle unangojea ya kazi itakuwa miracle kubwa kwa watu wengine. Hiyo maisha umeishi ya kulia itakuwa ushuhuda. Wewe utakuwa unaambia wengine, ona vile mimi nilikuwa. Yaani Mungu ataingia kwa maisha yako abadilishe maisha kabisa. Ajue. Waliokuongea vibaya kigogoro, story yako ikuwe nzuri, kila mtu ajue umebarikiwa. Hiyo ndoa irudi kuwa nzuri. Yeyote alisema mnaachana, aone bado mko pamoja. In the mighty name of Jesus. Mwenye alisema utarudi ushago, hii mwaka utarudi bure bure hivyo. Utarudi ukiwa umebeba, umefanya shopping, utarudi ukiwa umeenda kujenga, utarudi ukiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya biashara, ya kindoa, ya kimasomo, ya afya ikae kwa maisha yako. Nyota ya afya, hakuna magonjwa kwa nyumba yako, hakuna vita kuchapwa. Ilikuwa hiyo miaka ilisha, hiyo ndoa inaingia usalama. Hero, upendo, upendo katika jina la Yesu. Esther hata si mfalme tu, alipendwa na watu wengi. Watu, nataka niombe sasa. Chapter 2 number 15 18. Hiyo ndio kitabu tutamalizia pale. Kwa jina la Yesu. Leo nataka kuombea watu hapa.
Esta 2:15.
Yes.
Imeandikwa.
Imeandikwa aje?
Wakati uliwadia wa Esther kwenda kwa mfalme, huyo binti Abihaili, binamu ya Mordekai, na ambaye alilelewa na Mordekai, hakuomba chochote zaidi ya kile alichopangiwa na Hegai, towashi mwangalizi wa mwanamke wa mfalme.
Yes. Yes. Yes.
Kila mtu aliyemwona Esther alipendezwa naye.
Sikiza hiyo maneno. Sikiza. Koma hapo kidogo. Kila mtu aliyemwona Esther alipendezwa. Ukiwa na nyota kuna vitu zitakupata tu. Ukiwa na nyota baraka, baraka hata kazi haitakuwa shida kwako. Amen. Kibali itakuwa inakuja. Kuna vitu utang'ang'ana nazo. Hautajipelekeza, kuna vitu zitakuja kwako. Amen. Ukikataliwa, wacha tu na huyo mtu. Mungu atakusaidia tu. Yaani Esther akiwa na kibali, vile inaweza kufanyika. Bible inasema namna gani? Ati kila mtu, hata si mfalme. Yaani vile Esther ametoka pale, unajua jana tu hiyo jana, juzi tu, Esther alikuwa ana mzazi hapo tu lango yake. Kwa Mungu ulipokuja sasa, kumbe ilikuwa mashida alete maringo na Esther naye apate cheo aingie hapo. Ndio nimesema kwamba kuna mtu mmoja Mungu atafanya sababisha wewe upate kitu ambacho unatarajia kupata, na yule mwenye alikuwa anachezea atolewe na